Mpenzi msikilizaji, na kukaribisha kwenye Simulizi Club, na leo tunaendelea na simulizi yetu nzuri kabisa inayokwenda kwa jina la Machozi ya Usaliti sehemu ya 7. Mwandishi wa simulizi hii ni Nyemo Chilongani. Namba zake za simu ni 0718 069269. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 21 75 23, na pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Msimulizi wako ni mimi LevyZeVoice. Sehemu ya 7. Nilikuwa natumika kingono bila kujua. Nilihisi kuna siku Innocent angeweza kubadilika, akaachana na huyo mpenzi wake na kuwa na mimi. Kumbe haikuwa hivyo. Alinichukulia kama mtu ambaye alimpata kwa urahisi kila alipokuwa akimuhitaji, yaani miongoni mwa wanawake ambao hakuwa akitumia nguvu kuwavuta nyumbani kwake, basi mimi nilikuwa wa kwanza. Nilimpa mwili wangu, aliufanya alivyoutaka. Moyo wangu ulizidi kujidanganya kwamba kuna siku angekuwa wangu peke yangu, lakini haikuwa hivyo. Unajua wewe ni mzuri sana, aliniambia baada ya kufanya mapenzi kwa muda mrefu. Nashukuru sana mpenzi, hata wewe ni mzuri sana, nilimwambia huku nikimwangalia kwa macho yalikuwa na aibu tele. Hivi itakuwaje siku moja mumeo akijua? Mume wangu yupi? Kwani mimi nimeolewa? Nilimuuliza. Huyo mpenzi wako. Kwani akijua atafanya nini sasa? Atakuacha? Kwani naogopa kuachwa na yeye? Kwanza wala hata simpendi. Amenipitia kushoto sana, nilimwambia. Ya kweli hayo. Sio siku unaachwa unaanza kulialia kama yatima, aliniambia na kucheka. Mimi nilie, yeye labda sio Juliet mimi, nilimwambia. Nilichokuwa nikimwambia kilikuwa kweli kabisa. Sikuona kama ningeweza kumlilia Kevin pale ambapo angesema mimi na yeye basi. Sikutakiwa kufanya hivyo kwa kuwa sikumpenda, na kubwa zaidi niliamini baada ya kuachana naye basi ningekuja kuwa na Innocent na kuyafaidi mapenzi yake. Sikujua Juliet mimi kila ambacho kingekwenda kutokea. Baada ya kukaa kwa saa 2 hatimaye tukaagana na Innocent kwenda kazini, huku mimi nikirudi nyumbani kwetu. Nilichukua bajaji kama kawaida yangu na kuondoka zangu. Nikiwa njiani kwa mbali, tena kwa nyuma, nilimwona mtu kama Kevin kupitia ule uwazi kwa nyuma unaowekwaga kioo au nailoni kwenye bajaji. Nilishtuka na kuangalia vizuri. Sijui yule mtu alijua kama nilikuwa namwangalia haraka sana, akapotea na kuingia njia nyingine. Moyo wangu uliniambia kabisa inawezekana yule alikuwa ni Kevin, lakini nilikataa kabisa hilo. Kwanza Kevin hakuwa akimjua Innocent, na kubwa zaidi hakuwa akipafahamu pale alipokuwa akiishi. Sasa awe mahali hapo kivipi? Achana na hilo. Hakuwa akifahamu lolote lile lililokuwa likiendelea baina yangu na Innocent. Sasa kwa nini awe mahali hapo kipindi hicho? Pamoja na kujiambia hayo yote, ila nikaona ilikuwa ni lazima nipate uhakika juu ya hilo. Haraka sana nikachukua simu na kuanza kumpigia. Wala haikuita sana. Ikapokelewa na sauti yake kusikika. Nimekumisi sana mpenzi wangu, uko wapi nije kukuona? Nilimuuliza swali la mtego. Nipo ofisini, karibu sana, nimekumisi pia, aliniambia. Masikio yangu yalikuwa makini kusikiliza kama kungekuwa na kelele za mtaani. Sikusikia kitu, kulikuwa na ukimya mkubwa sana. Nikajua kweli alikuwa ofisini. Nitakuja baadaye nikimaliza kupika, nilimwambia. Sawa, nakupenda mama, aliniambia. Nakupenda pia, nilimwambia. Sababu kubwa ya kumwambia hivyo ni kwa sababu nilikuwa nimechanganyikiwa baada ya kumwona mtu ambaye nilihisi alikuwa yeye. Hapo nikagundua kwamba moyo wangu ndio ulikuwa ukinidanganya kwamba sikuwa nikimwogopa Kevin. Haikuwa hivyo, nilikuwa nikimwogopa sana na hisi sikutaka kabisa kuachwa na mwanaume huyo. Nakwambia hilo kwa sababu kama kweli sikuwa nikijali kuachwa naye, basi nisingekuwa na hofu baada ya kumwona mtu aliyekuwa akifanana naye. Tena kubwa zaidi, nikaamua kumpigia mpaka simu ili nipate uhakika kama ni yeye ama ni mtu mwingine. Ila kama yeye, nilijiambia, haiwezekani, ameniambia yupo kazini. Nikajijibu. Nilikwenda mpaka nyumbani, nikaingia ndani na kumkuta mama akiwa amekwisha kula zake na alikaa sebuleni akiangalia tamthilia kwenye televisheni. Akaniuliza, nilikuwa wapi? Nikamwambia nilikuwa nyumbani kwa kina Agnes kama nilivyokuambia. Na umeonana na Kevin? Aliniuliza. Kidogo nikashtuka. Ah, hapana. Naye alikuja kwa Agnes? Alikuja kwa Agnes? Ndiyo, nilimwambia umekwenda huko. Alisema anakuja huko. Sasa si angenipigia simu? Nilimwambia mama huku nikionekana kabisa kuwa na hofu. Alisema atakupigia akiwa ndani ya gari lake. Kwani hakukupigia? Aliniambia na kuniuliza. Alinipigia ila tayari nilikwisha ondoka kwa Agnes. Nilimwambia. Sawa. Sikutaki kubaki hapo sebuleni, tayari nilikuwa nimekwisha changanyikiwa kwa kile kilichokuwa kimetokea. Huyu Kevin alikuja nyumbani kwetu kwa lengo la kuniona, lakini nakumbuka kabisa alinipigia simu na kuzungumza naye. Kama alikuja nyumbani kwetu, kwa nini hakunipigia simu? Nikiwa najiuliza kuhusu hilo, nikaanza kumkumbuka yule mtu niliyekuwa nikimuona kwa mbali na kuhisi alikuwa ni yeye. Sasa nikaanza kuwa na hofu kwamba inawezekana kabisa mwanaume yule alikuwa ni yeye. Achana na hayo yote, turudi kwenye swala la Agnes. Kwa maelezo ya mama ni kwamba mwanaume huyo alikwenda kwa rafiki yangu huyo. Je, kama nilimwaga mama kwamba nakwenda kwa rafiki yangu huyo, nakwenda huko, alafu angefika huko na kunikosa, angenifikiriaje? Nikaona umuhimu wa kumpigia simu Agnes. Niambie mpenzi, aliniambia. Kevin alikuja huko? Nilimuuliza hata kabla ya salamu. Kuja wapi? Nyumbani kwako? Hapana, kwani kuna nini? Shoga yangu, yani acha tu. Kuna nini? Nilikwenda kwa Innocent. Ulikwenda kwa Innocent? Ndiyo. Kufanya nini asubuhi yote hii? Yaani acha tu, alinihitaji. Kukuhitaji? Kufanya nini? Si unajua aliumisi mwili wangu. Juliet, nini sasa? Mbona unakuwa mwepesi hivyo? Mbona hujithamini shoga yangu? Aliniuliza maswali ambayo sikuamini kama yalikuwa yakitoka mdomoni mwake. Mwepesi kivipi? Na mimi nikamuuliza, yaani mwanaume unakutana naye kimwili kirahisi sana, si mmeonana juzi tu? Yaani tayari kasha kufunua nguo mara mbili. Wewe mwanamke wewe hatari sana, aliniambia. Siku zote niliamini kabisa kama Agnes alikuwa upande wangu. Alifanya kila alichoweza kuhakikisha anapata kile ninachokihitaji, lakini leo alionekana kubadilika na kuanza kuniambia maneno mazito sana. Alichokiongea kilikuwa ni kweli kabisa. Nilikuwa mwanamke mwepesi mno, lakini hayo yote sikutaka kabisa kujali. Yaani sikuwa nimeuona huo uwepesi aliokuwa akiuzungumzia Agnes. Endelea kunitunzia siri, nilimwambia. Maisha haya mpaka lini sasa? Tutaongea. Na unafanya hayo ukiwa na pete kidoleni? Tutaongea, nilimwambia na kukata simu. Naye alinivuruga tu kichwa changu. Mimi nilikuwa nafikiria kuhusu swala la Kevin kwenda kwake, na yeye akaanza kuniambia mambo kuhusu pete. Sijui najirahisisha. Kwenye hili shoga yangu, acha nikwambie kitu kimoja. Moyo wako utakudanganya, ubongo wako utakudanganya, ila nafsi yako haiwezi kukudanganya kabisa. Siku zote nafsi itakwambia kile kilichokuwa kweli kabisa. Nadhani ushawahi kufanya kitu na kujiambia upo sahihi, lakini kuna kale kasauti kandani kabisa kakikwambia umekosea. Yaani kasauti hako hakawi kaongo hata siku moja. Hata moyo wako ukikudanganya, siku zote kasauti hako kalikwambia ukweli. Sasa hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa kasauti kangu. Japokuwa nilipingana na Agnes, lakini sauti yangu iliniambia alichokizungumza msichana huyo kilikuwa kweli kabisa. Nilikuwa mwanamke mwepesi sana. Nilianza kutumika kingono na nilitakiwa kubadilika. Yaani nilifanya hayo yote huko nikiwa na pete ya uchumba kidoleni kwangu. Lilikuwa ni jambo la aibu sana. Yaani kuwa kuna mambo mabaya ambayo Nilitakiwa kufanya, lakini si kwa jambo kama hilo. Kwani si hujui lolote? Nilijisemea. Kwa kweli niliendelea na mambo yangu huku nikimletea unafiki wangu Kelvin kama kawaida yangu. Maisha yalionekana kuwa mepesi kwangu. Sikuwa na shahidi ya kitu chochote kile. Kwa kila nilichokihitaji nilikipata bila tatizo lolote. Mwanaume huyo hakuonyesha tofauti yoyote ile, japokuwa nilikuwa nikimfanyia ujinga mwingi, lakini kwa kweli mapenzi yake yalikuwa yale yale kiasi cha kuamini hakuwa akijua lolote lile, kama walivyokuwa wanaume wengine waliokuwa wakijielewa. Naye aliniita kwa lengo la kuongea na mimi. Alinihitaji kujua hasa kilichokuwa kikiendelea. Haikuwa rahisi kuvumilia mambo yote niliyokuwa nikimfanyia. Sasa alihitaji kujua kilichokuwa kikimsibu Juliet mimi.